Ndugu msikilizaji wa redio Vatikani, mamlaka ya habari za kifedha mjini Vatikani imechapisha taarifa yake kwa mwaka 2019. Hii ni taarifa inayoonyesha shughuli mbalimbali zilizotekelezwa na taasisi hii katika kipindi cha mwaka 2019 mintarafu udhibiti wa mchakato wa kutakatisha fedha haramu pamoja na kudhibiti ufadhili wa vitendo vya kigaidi sehemu mbalimbali za dunia. Usimamizi wa fedha na mali ya kanisa unapaswa kuzingatia misingi ya ukweli, wazi, uadilifu na weledi, mambo yanayoendelea kupewa msukumo wa pekee na Baba Mtakatifu Francisco, ili kweli rasilimali fedha iweze kutumika kiaminifu katika mchakato wa uinjilishaji wa kina unaogusa mahitaji ya mtu mzima kiroho na kimwili. Katika kipindi cha mwaka 2019 kumekuwepo na matukio 64 yaliyotiliwa shaka kuhusu uhalali wake. Mamlaka ya habari za kifedha mjini Vatikani imeshirikiana kwa karibu sana na nchi mbalimbali na matokeo yake yameanza kuonekana. Kumekuwepo na matukio ya utapeli wa kimataifa, ukwepaji wa kodi halali, pamoja na baadhi ya watu kuingia madeni makubwa ambayo yangehatarisha usalama wa fedha. Watu 370 wamehusishwa katika mchakato wa ubadilishanaji wa habari za kifedha kimataifa na hatimaye kubainisha uhalali wa fedha hizi. Kwa upande wake, Dr. Carmelo Barbagallo, rais wa baraza la mamlaka ya habari za kifedha Vatikani, anasema katika kipindi cha mwaka 2019 hadi mwanzoni mwa mwaka 2020 kuna mabadiliko makubwa ambayo yamefanyika, hususan kuimarisha udhibiti wa mali na fedha ya kanisa, kielelezo makini kuwa Vatikani inaendelea kuimarisha misingi ya ukweli na uwazi katika masuala ya rasilimali fedha. Maneva ni kamati ya wataalamu wanaotathmini mikakati ya udhibiti wa utakatishaji wa fedha haramu pamoja na ufadhili wa vitendo vya kigaidi sehemu mbalimbali za dunia. Mwezi Septemba 2020, kamati hii inaweza kujionea maendeleo makubwa ambayo yametekelezwa na mamlaka ya habari za kifedha Vatikani. Kumekuwepo na mabadilishano ya habari za kifedha katika ngazi za kimataifa. Kwa kiasi kikubwa wafanyakazi wamenolewa ili kukabiliana na changamoto mamboleo katika masuala ya utakatishaji wa fedha haramu pamoja na ufadhili wa vitendo vya kigaidi, pamoja na kuhakikisha kwamba Benki Kuu ya Vatican inatekeleza dhamana yake kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za kimataifa sanjari na mafundisho jamii ya Kanisa. Mamlaka ya habari za kifedha ya Vatikani inaendelea kupata ushirikiano kutoka katika jumuiya ya kimataifa kutokana na utekelezaji wa dhamana na wajibu wake unaozingatia ukweli, wazi na weledi. Mamlaka hii inataka kuendelea kuratibu habari za kifedha kwa kutumia intelijensia ili kuimarisha utawala bora unaozingatia sheria, kanuni na taratibu. Utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili wa vitendo vya kigaidi ni kati ya vipaumbele vinavyovaliwa njuga na mamlaka hii. Kumekuwepo na ushirikiano mkubwa na mabadilishano ya habari za kifedha kutoka mjini Vatikani kama sehemu ya mchakato wa kanisa kupambana na utakatishaji wa fedha haramu na ufadhili wa vitendo vya kigaidi ambavyo vinakwenda kinyume kabisa cha utu, heshima na haki msingi za binadamu. Mamlaka ya habari za kifedha Vatikani itaendelea kushirikiana na jumuiya ya kimataifa ili kuhakikisha kwamba hakuna wakwepa kodi wa kitaifa na kimataifa wanaotumia mfumo wa fedha wa Vatikani kujinufaisha wenyewe.